Kuna kitu kimoja ambacho nimeona watu wengi sana ni kama vile wanawatisha hivi mashabiki wa Simba kuhusiana na RS Berkane. Ukivaa Utanzania,
Mhm.
unaweza ukaogopa RS Berkane.
Ukivaa?
Ukiuvaa Utanzania, yani sisi Watanzania tuna kasumba moja. Sisi tuna kawaida ya kutokutoa appreciation kwa vitu vyetu vya nyumbani. Ukiuvaa Utanzania alafu ukauvaa ushabiki ukawa unaichukia Simba Sports Club, unaweza ukawa unawatisha Simba kila unapouchambua huu mchezo kiufundi. Yaani mkawachukulia Simba poa. Lakini brother, asikwambie mtu. Huu mchezo wa Simba Sports Club na Berkane, mimi nimeweka asilimia 50/50.
Huu mchezo
Wa RS Berkane na mnyama Simba Sports Club nimeweka asilimia 50/50. Kaka, hii ni fainali. Hii ni nini?
Finali.
Hii ni fainali ambayo ukiangalia kwa namna ambavyo Simba wamefika hapa walipofika, naamini hakuna mchambuzi, hakuna mwanahabari za michezo, hakuna shabiki yoyote aliamini kwamba Simba Sports Club msimu huu anaweza kafika fainali ya CAF Confederation Cup.
Na wengi waliwakatia tamaa tangu kipindi kile cha Ahli Tripoli.
Leo hii watu wasijifanye vimbelembele kuonekana kwamba Simba Sports Club kafika fainali, amefika fainali kwa kubahatisha. Sijui umeelewa vizuri eh? Hakuna mtu hata mmoja aliamini kwamba Simba Sports Club wanaweza kufika fainali. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wapo, siamini kama Simba Sports Club inaweza kufanya nini ikafika fainali. Lakini tukiwa kweli, Simba Sports Club wamefika fainali kwa kubahatisha au kwa sababu wana quality binafsi? Simba Sports Club wamefika fainali kwa sababu wana quality na sio kwa kubahatisha. Kwa kama mtu anaamini kwamba Simba Sports Club wameingia kwa fluke finali, huyo anawakosea big time Simba Sports Club na anapaswa kuwaomba radhi. Sasa kwa sababu Simba wameingia fainali kwa quality na sio fluke, hii mechi mimi naamini kuna eneo ambalo 50 unaweza ukawapa Berkane, 50 unaweza ukawapa Simba Sports Club. Na kwa nini? Kiufundi. Simba kwenye njia yake aliyopita amekutana na Waarabu wanne. Ili watu wanajisahaulisha ujue. Yaani anaenda kukutana na Berkane ni Mwarabu wa tano. Moja kati ya timu ngumu Afrika ambazo ni ngumu kuweza kuzitoa, hata kukutana kwenye makundi wanaweza kukudhalilisha ni Waarabu. Simba kampasua Al-Masry kutoka Misri ambao ndio ligi namba 1 kwa ubora. Simba kampasua Sfaxien ya Tunisia ambayo hawa tunasema ni ligi namba 3 kwa ubora. Simba kampasua Al Ahli Tripoli.
Toka Libya.
Jamani, au mimi nakosea?
Ndio wenyewe hao kaka.
Ni sawa, ni sawa.
Mnyama Simba kampasua Constantine ya Algeria ambayo hii tunasema ni ligi namba 4 kwa ubora.
Kwa ubora.
Guys, kwa hizi factor kama hao Waarabu wanne wote kawapasua Simba na amecheza nao ile toe to toe na kaweza kuamudu, anashindwaje kumudu Berkane? Yaani mtu aje na hoja za msingi aniambie mnyama Simba anashindwaje kumudu Berkane ikiwa mnyama Simba kaisha kutana na Waarabu wanne kwenye hatua zote hizi kuanzia makundi mpaka kwenye hatua robo finali na kawapasua wote wanne. Lakini kama haitoshi bonus ya Simba, kakutana na moja kati ya timu nzuri kwenye ligi bora, moja kati ya ligi bora Afrika kutoka PSL, Stellenbosch. Watu watakuja na factor ya kwamba Stellenbosch alipasuliwa magoli karibia 8 na Berkane.
Of course.
Moja kati ya factor za kizembe ambazo hazipaswi kutumiwa kuelekea huu mchezo ni hiyo ya kusema kwamba eti kwa sababu Simba aliwafunga Berkane kwa ugumu ugumu, alafu Berkane akampasua Stellenbosch kirahisi, basi kirahisi kabisa anaweza akapata matokeo mazuri kwa Simba.
Hiyo ya kusema Stellenbosch.
No, mimi huwa si utafsiri mpira kwa namna hiyo. Mpira kaka unatafsiriwa kiufundi. Inawezekana maandalizi waliofanya Stellenbosch dhidi ya Berkane hawakufanya serious zaidi kama walivyofanya maandalizi kwa Simba Sports Club, kutokana na stage Berkane waliofanya, kutokana na stage ambayo Stellenbosch walifanya nini? Walifika. Stellenbosch walikuwa kwenye hatua nusu finali. Ulitegemea wafanye maandalizi kizembezembe?
Yaani utegemea wafanye maandalizi tu wakifika kwa Simba wapigwe hata goli 5 au 6.
Uongo.
Ni ngumu. Lakini sote tunafahamu mechi ya kwanza kama Simba angekuwa clinical enough pale pale Amaan Complex ambapo tulisema ni pagumu. Mnyama Simba alimkosa karibia hata chuma tatu za wazi Stellenbosch. Uongo kweli?
Kweli.
Mnyama Simba almanusura apate penati pale Nandi Durban Afrika Kusini. Si ndio maana yake? Simba alitengeneza nafasi ngapi Afrika Kusini?
Nyingi tu za kucheza.
Kwa ukiangalia kwa njia alopita Simba mpaka alimefika kwenye hatua ya fainali, mimi naamini kabisa Berkane yeye pia anaenda kukutana na timu ngumu ambayo ni Simba Sports Club.
Pengine
Sio kwamba Simba peke yake anaenda kukutana na timu ngumu ambayo ni Berkane, hata Berkane pia anaenda kukutana na Simba Sports Club ambayo pia ni timu ngumu na timu ambayo ina historia nzuri kwenye mashindano ya CAF.
watu wanasemaga Simba na tabia hivi sasa hata akiwa ugenini anafunguka. Kuelekea hii fainali akifanya hivyo hakuna uhatari wowote Kabwe kwenye swala la matokeo.
Kama kuna kete muhimu ambayo amecheza Simba msimu huu na kete ambayo kwangu mimi naweza nikaivisha hadhi ya uking kama ingekuwa ni draft, basi ni Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Guys, hiyo jamaa ni mastermind, hiyo jamaa ni master tactician. Watu wengi hawajui hilo. Wakati watu walikuwa hawafikirii kwamba Simba Sports Club anaweza kaenda Misri akafunguka na kuutawala ule mchezo, jamaa alienda akaufungua ule mchezo. Isingekuwa Simba Sports Club kutokutumia nafasi ambazo zilizotengeneza, sasa hizi tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Uongo kweli?
Sahihi.
Simba Sports Club kabadilika kwenye mechi nyingi sana kama mmeshuhudia. Mechi ya kwanza kabisa na Al Ahli Tripoli ugenini, mnyama Simba alionyesha sanaa tofauti kabisa ya kuzuia. Simba alizuia kuanzia dakika ya kama 30 hivi mpaka dakika ya 90 wale Al Ahli Tripoli hawakupata goli. Uongo kweli?
Sahihi.
Mechi ya Stellenbosch, Simba baada ya kuona kwamba ameshambulia amekosa goli la mapema, Simba walirudisha timu nyuma. Kaka, wale Stellenbosch walihangaika kuifungua Simba Sports Club kutafuta goli hili, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kupata goli moja.
Moja tu.
Huyu unamkataaje Fadlu Davids kama ni kocha bora? Unaikataaje hii kete muhimu kwa Simba Sports Club kuelekea fainali? Lakini kama haitoshi, iangalie Simba namna ambavyo ilivyo inject benchi lake la ufundi. Simba sasa hivi ina watu wa therapist. Simba ina wachambuzi wa video, wale video analysis. Simba ina watu wote ambao wewe unawajua ambao wana uwezo wa kuwasoma Berkane na kuwasoma wapinzani na wakaenda kwenye mechi, wakaenda wakaiapproach mechi vizuri sana. Mimi naamini Mwalimu Fadlu Davids kuelekea mechi ya fainali amewasoma Berkane vizuri sana na anajua ugumu ambao ataenda kukutana nao pale Manispaa Berkane. Anaujua kabisa huo ugumu. Imani yangu inaniambia atakuwa anachagua moments za kushambulia.
Kabwe,
Hawezi kufunguka.
umewatazama RS Berkane.
Huo ndio uhalisia.
Umewatazama RS Berkane, strengths and weakness, udhaifu wao na ubora wao, ama na wachezaji gani hatari hasa Simba wa kuwachunga?
Mnyama Simba kuna wachezaji wanne, narudia tena. Na watu wanapaswa kuwakariri, wanapaswa kuchunga kwenye kikosi cha Berkane. Nimeona mmoja ndio anataja sana.
Yes, forward wao.
Wanamtaja sana. Nimeona Osama Lamlawi ndio watu wanamtaja sana yani.
Yes, Lamlao.
Yes, ni mshambuliaji mzuri. Anafunga sana. Mpaka hivi sasa na magoli 4. Lakini kama kuna mchezaji hatari kwenye kikosi cha Berkane na Simba wanapaswa kuwa naye makini sana, ni Yusuf Mehli.
Yusuf Mehli.
Moja kati ya mawinga hatari, wana uzoefu, wana kila kitu ambacho unachokijua wewe. Achana na tukio la mwisho la mshambuliaji kuweza kumalizia nafasi za wazi. Kwa mfano Lamlawi anaweza kaenda akafunga goli, watu
Ondoka na moment ya mwisho.
wakafurahia, wakachukua yale matokeo tu ya lile goli kufanya nini, kufungwa. Lakini hawa watu wa nyuma ambao wanatengeneza sasa hizi nafasi ndio watu wa kuangalia zaidi. Kuna mtu anaitwa Paul Basene Msenego. Kaka huyu ana ukibudenisi fulani hivi. Ana spidi, ana nguvu na ana uwezo wa kutengeneza pia nafasi.
Baseni huyo.
Sio vizuri. Ni mshambuliaji wa mwisho, lakini Mwalimu Mon Shaban anamtumia sometimes nyuma ya mshambuliaji au anamtumia kutokea wapi? Pembeni. Sio vizuri. Sasa kuna Osama Lamlawi, kuna Yusuf Mehli, alafu kuna Paul Basene. Wangapi hao?
Tatu.
Alafu uti wa mgongo wa Berkane uko kwenye eneo la kiungo ambapo yupo mtu mmoja anaitwa Mamadou Kamara.
Mamadou Kamara.
Mrefu hivi, yani ukimwangalia, yani Msenegal.
Mambo Senegal.
Ukimwangalia ni kama Yusuf Kagoma fulani hivi. Unajua yani utofauti wao na Yusuf Kagoma nafikiri huyu kwa sababu ni Mtanzania, huyu mwingine ni Msenegal.
Senegal.
Wote wakata umeme.
Kaka wote wakata umeme, wote ni pasa wazuri, na mwamba ana mapafu ya mbwa, yani yeye kazi yake ni kuilinda ile back four.
Yes, isipate madhara.
Mkiweza kumdhibiti huyu mtu na mkaweza kumpita vizuri sana, kaka, ni rahisi sana kuweza kuwafunga Berkane. Hao ni watu wanne ambao mimi naamini kwenye kikosi cha Berkane ndio uti wa mgongo wa kikosi hicho. Nje ya hapo wachezaji wengine ni kawaida kusaidia timu yao, ila hao wachezaji wanne kwangu mimi nasisitiza tena, Yusuf Mehli, Paul Basene, Osama Lamlawi pamoja na Mamadou Kamara. Mechi zote ambazo mimi nimezifuatilia za Berkane zote kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, hawa mara nyingi ndio wamekuwa wakiibuka kinara kwenye upande wa kuperform vizuri.
Pengine tukiangalia baadhi ya wachambuzi nikifuatilia, wengi wanashauri Fadlu Davids katikati awe na chaguo la Deborah Fernandez, Kagoma pamoja na Ngoma, wote wacheze kwa pamoja, kwa maana ya kutengeneza ile solid ya kutosha pale katikati. Kwako wewe unaamini katika hiyo solid ambayo wanaitengeneza baadhi ya wachambuzi?
Ya, sio mbaya. Ni kitu kizuri kwa sababu Berkane, yaani wale jamaa wanajua kutumia nafasi.
Kwenye one mistake one goal.
Na hii ndio tofauti yao na nini na Simba. Jamaa wana create chances. Wanajua kutumia nafasi na wanajua kufunga duka. Wanakupiga chuma ya kwanza, chuma ya pili, chuma ya tatu, wanafunga duka. Nenda kawafungue wewe. Ukitoka kwenda kutaka kuwafungua zaidi, ndio wanakuini kwenye counter attack, wanakuini kwenye ikiwezekana kwenye counter press, wanakuini kwenye turnover. Ni rahisi kufika kwenye lango lako kwa sababu technical ability yao ni kubwa sana, kuanzia Yusuf Mehli, sijui Paul Basene, huyo Lamlawi. Wana technical ability kubwa sana. Wakifika kwenye lango lako ni rahisi sana kuweza kukuforce wewe kufanya makosa ama wanaweza kukimbia kwenye nafasi na kuweza kukuzuru. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba wanapaswa kuwa makini kwenye hizi dakika, lakini dakika zingine za hatari zaidi ambazo nimeona wamekuwa bora zaidi ni dakika 15 za kipindi cha kwanza mwishoni, za kipindi cha kwanza mwishoni. Zile dakika 15 za kipindi cha kwanza mwishoni, zile Simba wanapaswa kuwa nazo makini. Dakika 15 za mwisho mnyama Simba anapaswa kuwa makini hapo. Eh bana, wakiweza kuzihimili hizi dakika 15 za kwanza mpaka 20. Wakiweza kuzihimili dakika 15 za mwisho kipindi cha kwanza, dakika 15 za mwisho kipindi cha pili. Trust me my brother.
Matumizi ya
Mnyama Simba Sports Club hafungwi goli nyingi na anaweza kaja akafanya maajabu hapa Tanzania.
kwenye baadhi ya mechi za ligi kuu tumeona matumizi ya Mohamed Hussein in and out akiwa anapokewa na Valentino Noma. Kwako wewe Fadlu Davids anakwenda kumtumia moja kwa moja ama
Ya, Mohamed Hussein huwezi kuacha kumwanzisha. Ni the best player. Hakuna fullback Tanzania hii hakuna fullback bora wa kushoto kama Mohamed Hussein Tshabalala. Yeyote atakayekuja kuzungumza hivyo awe na fact za kutosha. Tukae naye mimi na yeye hapo kiufundi tumzungumzie Mohamed Hussein Tshabalala, alafu amlete na beki wake yeye ambaye anamjua. In terms of experience, namna ambavyo anavyocheza sasa hivi kwa mahitaji ya mpira wa kisasa, kwa sababu hakuna kocha yote ambaye hapendi fullback ambaye anamuofa ubora kwenye eneo la ushambuliaji. Ndicho ambacho anachokifanya Mohamed Hussein Tshabalala. Majukumu ya kuzuia mara nyingi kwenye rest defense wanabaki mabeki wawili kwenye mpira wa kisasa. Wale mabeki wawili wakati ndio watakuja kudumisha ulinzi kwenye mapana ya uwanja. Wao pamoja na wale midfielders ambao wanasimama mbele yao kwenye double pivots. Kwa maana Yusuf Kagoma kwa Simba Sports Club na Fabrice Ngoma. Hawa wana jukumu la kutokea kustretch pembeni kuja kumsaidia Shomari Kapombe pamoja na nani? Na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa sababu asilimia kubwa ya makocha wengi wa kisasa wanapenda kucheza na box midfielder. Sijui umeelewa vizuri. Watataka namba 10 wawili juu, watataka wale midfielders wawili double pivot kuja kucheza kwenye eneo la katikati. Alafu watataka wale mabeki wa katikati wawili kuja kucheza nyuma ya wale midfielders wawili. Kwa lengo na mazumuni, timu ikiwa inapoteza mpira kwenye counter attack, ikiwa inapoteza mpira kwenye turnover, ni rahisi hawaja kuja kufanya nini? Kuja kuzuia haya maeneo ya pembeni. Kwa kwangu mimi nafikiri kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior anahitajika kabisa kwenye huo mchezo.
Kabwe, tuangalie kwa namna ambavyo Simba wanaingia kwenye huu mchezo.
Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis. Huu mchezo umeonekana ni Simba ku defense sana. Wana faida gani Elie Mpanzu na Kibu Dennis kwenye huu mchezo? Lakini pia vipi Berkane wanaingia wakiwa na mwaza Elie Mpanzu kwenye huu mchezo?
Ya lazima wamwaze always. Ujue kitu pekee ambacho watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja. Berkane ni timu ya kisasa. Inawafahamu Simba. Ili kumkabili mpinzani wako lazima ujue ubora wake na udhaifu wake. Ubora wa Simba upo wapi? Nani ambaye anasababisha Simba kuwa bora? Kwa sasa ukimwangalia Elie Mpanzu ndio roho ya mnyama Simba. Au unasemaje? Na kibaya zaidi, kumbukeni Simba watakuwa wanacheza counter attack. Kwenye counter attack lazima Simba watategemea wale mawinga wao wa pembeni. Kama sio Elie Mpanzu basi ni Kibu Dennis. Kama sio Kibu Dennis, naamini mechi pia inamhitaji Joshua Mutale.
Unaamini?
Mutale Budo.
Hii mechi inamhitaji Joshua Mutale kwa sababu ana uwezo wa kukokota mpira vizuri, ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa la uwanja, lakini sasa hivi nimeona kaisharudisha confidence. Atataka kuonyesha zaidi. Unajua ogopa mchezaji ambaye anataka kujitoa zaidi, kuonyesha zaidi. Huwa anafanya vitu vingi vya msingi ili kuapprove watu wrong. My brother, hii ni mechi ambayo inamhitaji zaidi, inamhitaji Joshua Mutale. Joshua Mutale akicheza nyuma ya mshambuliaji, nafikiri anaweza akampa wakati mgumu sana Mamadou Kamara, kwa sababu atakuwa anacheza nyuma yake na ni mjanja mjanja, unajua speed aliyokuwa nayo, alafu huku nyuma yake pia anaongezeka Nandi Mpanzu, huku nyuma yake pia anaongezeka mtu kama Kibu Dennis. Hao wote wana uwezo mkubwa wa kukimbia, lakini wana uwezo mkubwa wa kurudi kuisaidia nini? Kuisaidia timu kwenye eneo la ukabaji. Kaka, mimi naamini akicheza Mutale nyuma ya mgongo wa Mamadou Kamara atawaletea shida kubwa sana Berkane. Niamini mimi. Nikimtathmini mimi kiufundi, nikimwangalia hivi sasa Joshua Mutale alivyorudisha confidence yake. Trust me my brother. Wanasimba wanaweza kala shushu kiukweli. Tofauti na mtu kama Nandi Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni mzuri kweli kwenye kushambulia, lakini timu inapokuwa haina mpira na hususan kwenye mechi ngumu kama hii ya Berkane, bado akuofi hiyo energy. Lakini ukimchezesha mtu kama Joshua Mutale, atakuja kusaidia kwenye eneo la kiungo kukaba, atakuja kusaidia kwenye eneo la pembeni kukaba, atakuja kusaidia kupresi kwenye eneo la juu la ushambuliaji, atatengeneza nafasi. Si umeelewa vizuri? Atasababisha fouls kwa sababu hizi ni mechi ambazo zinahitaji pia kupata set pieces nyingi sana. Simba inawezekana ikawa ni ngumu kuwafungua wale wapinzani kwenye open play, lakini kuhusu set pieces, aerial balls, Simba wanapaswa kuzitumia vizuri sana. Pia ni watahadharishe Berkane pia na wenyewe ni wazuri sana kwenye mpira wa vichwa. Kuna mtu anaitwa Yusuf Dayo, ndio captain wao na beki wa kati.
Wakati
Ana uzoefu wa kutosha kutoka Nandi Burkina Faso. Ana uzoefu wa kutosha, kacheza Berkane kwa muda mrefu. Jamani mzuri kwa magoli ya vichwa na mpaka hivi sasa ana goals 4. Ana magoli, yafikiria sio mshambuliaji. Analingana na Osama Lamlioui mshambuliaji wa Berkane. Amemzidi mshambuliaji wa Simba ambaye kwa sasa hivi ana goals nyingi kwenye CAF Confederation Cup Kibu Dennis, magoli 3. Lakini pia ana assist moja Yusuf Dayo. Ni mzuri sana kwenye mpira wa vichwa. Kwa hiyo hili eneo ambalo Abdulrazak Hamza kama atacheza Chamou Karaboue, atacheza nani Che Malone Fondoh, wanapaswa kuwa makini sana. All in all, mnyama Simba Sports Club hii mechi anaenda kumpa game ngumu sana Berkane.
sisi tumemaliza kabla.
Kama mna lingine semeni.
Kabwe, kwa leo shukran. Kwa leo shukran.
Semeni kama mna lingine.
Kwa leo shukran.
Lingine hili hapa kabla tumalizie. Tumemwona Chamou Karaboue, tukamwona ujio mpya wa Che Fondoh Malone baada ya majeraha. Una propose Fadlu Davids kwenda moja kwa moja kuanza na
Chamou Karaboue anapaswa, yani wewe yani bila hata kumaliza, Chamou Karaboue anapaswa kuanza mbele ya Che Malone Fondoh.
sijamaliza. Chamou Karaboue.
Katika kosa ambalo Simba watakalokuwa wanalifanya hili moja kwa ubora wa Berkane watakuwa wanaadhibiwa. Nikitathmini Simba kiufundi kwenye mechi zote ambazo walizopoteza alama, kilichowafanya wapoteze alama sio kwa sababu Simba wana structure mbovu ya uzuiaji. Walikuwa wanapoteza alama kwa sababu ya makosa binafsi ya eneo lao la ulinzi. Mmoja kati ya alosababisha makosa mengi alikuwa ni Che Malone Fondoh. Wa pili alosababisha makosa mengi ni Pimpin Kamara. Ukipiga mbali imo. Sio mla vizuri, ili ni tatizo. Pimpin Kamara, Che Malone Fondoh ni watu ambao wamesababisha matatizo mengi kwa Simba Sports Club mpaka hivi sasa.
Walipoteza alama dhidi ya Coastal Union, makosa yalikuwa ni eneo la backline. Walipoteza alama dhidi ya Fountain Gate, makosa yalikuwa pale. Walipoteza alama dhidi ya Mbeya City, tatizo lilikuwa pale. Mechi hata ya juzi ya KMC, bwana mdogo Rashidi Chambo anapiga mashine mbali, ni namna ambavyo mabeki walishindwa kumfanyia marking na goalkeeper Pimpin Kamara kushindwa kukadiria mpira utaenda vipi aweze kuucheza. Kama kuna eneo ambalo Mwalimu Fadlu Davids anapaswa kuwa makini sana ni eneo la ulinzi, na anapaswa kuwaambia mabeki zake pamoja na golikipa Pimpin Kamara waache makosa binafsi. Kosa lolote binafsi kwenye mechi ya Berkane, Simba watarudi wakiwa wanalia kilio cha nini? Cha mbwa mwizi hapa. Kosa lolote dhidi ya Berkane, Simba wanakufa my brother. Hii ni true kabisa, bila kuwapa sijui nani kuwatia moyo mashabiki wa Simba. Nimekutajia mechi zote ambazo Simba wamefanya makosa binafsi ndio walizoonyesha alama. Hata ubingwa wa ligi kuu wanaupoteza ubingwa wa ligi kuu sio kwa sababu Simba labda walicheza vibaya, ni wabovu au structure ya uzuiaji ni mbovu. Ni makosa binafsi ya mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la ulinzi na eneo la goalkeeping. Nje ya hapo wakiweza kumudu, wasipofanya makosa, wasipotengeneza hayo makosa sasa kwenye eneo la beki, kwenye eneo la ulinzi, trust me my brother, Simba wanakuja kula shushu hapa. Kama ni Amaan Complex, Benjamin Mkapa, mnyama Simba siku hiyo anachukua ubingwa.
Cheza na misuli hapo.
Mnyama Simba anachukua ubingwa, anapita zake mitaa ya Jangwani pale, anaonyesha wananchi pale.